Sounds far better in your language than in English. I don't know if you understand me here, folks. When I want to express my joy or my disappointment in my own household, now I'm from Zimbabwe, my wife is from Kenya, my boy is from America. When I want to express my joy or my frustration, I speak my language.
Yes.
The English language is insufficient to express how I feel. And so Nebuchadnezzar changed their literature, their language, their philosophy, and even attempted to change what they eat. Now, let me come here to America, here where we are, where we've all come. We fled the countries of Kenya, Zimbabwe, wherever you're from, from your village, you are here at Camp Allen. Many of us have changed our names. Many of us have changed what we read. Many of us seek to use language you are unfamiliar with. I've heard African women say, I'm doing me. You've heard that expression? I am doing me. What me? Where? How you? Doing me. If I ask you to explain the genesis and where that doing me statement came from, you're unable. You probably will tell me you heard it from Housewives of Atlanta or some reality television show. And some of you, your fashion, your clothes, and your language is taken from Hollywood.
Anybody.
All of a sudden you arrive home from work and then you find your wife speaking something totally different. You find her fashion has changed. Your children's fashion has changed because they've gleaned it from the images on the television. Now let me say this to you folks. Hollywood knows that if they can influence the young people, they've influenced the world. They don't advertise cars for you old men with no hair. They don't advertise fashion for you old ladies or women. They advertise so that they can entice the younger generation. If they can change your thinking while you are young, the world can control you. I want us to note the first step here. I will share three things very quickly. The first step here is that Daniel drew the line of resistance when it came to appetite. Now, there are many diets. When people talk about appetites and diets, it's predominantly for how you look, correct?
Stay in the line.
Pastor Matthew atangaza watu waje kula. Eti pastor atangaza watu waje
You don't want a spaghetti?
ama watajiservia.
Bora wacheze wachoke, wakifika kula na lala. Because these are so energetic. Hey.
Later on, three churches. We are organized.
Bryant, you get fun?
Organizing ourselves.
Tabi, Tabi, you get fun?
When we are
You enjoying Tabi, Tabi? Yeah, then. Eh?
There is no organization. But if we start with one church,
Haya.
Chocolate.
Hey, Hershey mine. Mine. Hey, give me some. Give me some. I got a Hershey kit. Where is it? I want a Hershey kit. Yeah, me too.
Tumekuwa na kambi ambayo imekuwa ya kufana sana hapa katika Camp Allen tangu Friday tumekuwa hapa jana Sabato na tumetoka leo. Tumeweza kuwa na mkutano wa familia, kuleta familia pamoja, kuweza kufanya mambo ambayo yametunufaisha katika ukuaji wetu wa Kikristo. Kwa hivyo tunashukuru sana watu ambao wameweza kufika hapa siku hii katika kambi hii, na mwaka ujao tunaomba kwamba itakuwa kambi kubwa kuliko ambayo ilikuwa mwaka huu.
Pengine nini kimekuwa cha kuvutia zaidi kwa mwaka huu tofauti na hiyo miaka mingine miwili?
Nadhani mwaka huu kumekuwa na mipangilio kabambe kuliko mwaka ambao uliopita. Watoto wameweza kuandaliwa mipango mikubwa. Kumekuwa na mikutano ya watu wazima ambayo imeweza kufana na pia ya vijana. Kwa hivyo mwaka huu umekuwa mwaka wa kufana kabisa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu mpangilio na mambo ambayo tumefanya hapa ni mambo ambayo imeweza kutunufaisha tukiwa hapa katika mkutano huu.
Pengine tunafahamu kwamba huu ni mwisho wa mwaka na tunaanza tena mwaka mwingine. Hii kuwepo hapa kutaleta motisha upi kwa ajili ya maendeleo ya kanisa la NOPSDA?
Motisha kubwa ni kwamba watu waweze kujiangalia kiundani, kuweza kufanya mambo ambao yatawanufaisha katika mwaka ambao unakuja na kuweza kuleta watu pamoja. Mwaka ambao unakuja uwe mwaka ambao tunafanya mambo tofauti kuliko mambo ambayo tumefanya mwaka ulio au huu ambao unaopita. Kwa hivyo ni familia kubwa na ni familia ambayo tunaweza kufanya mambo pamoja, tukiweza kuendelea kufanya mambo ambayo Mungu anataka kufanya katika kanisa la Nation of Praise hapa Houston.
Asante sana mchungaji. Huku ndiko chakula kilikuwa kinaandaliwa na huyu ni Caroline, dada Caroline daktari, lakini pia naona hapa anafanya mambo yake uzuri kabisa. Ni mke wa mme mmoja na kijana mmoja wa kike. Pengine kambi la mwaka huu unalizungumziaje?
Oh, the camp has been great. Tumefurahia sana. Mungu ametusaidia kabisa, tumejienjoy na tunashukuru sana kwa mafunzo tuliyoyapokea.
Kuna swala la kuja na familia. Pengine mwaka huu masuala ya familia yamezungumzwa katika nyanja gani hasa?
Oh, masuala ya familia yaliguswa vizuri sana. Tulikuwa na mchungaji mmoja, Pastor Black kutoka Zimbabwe, ambaye Anakaa hapa Marekani, lakini alitufunza vizuri sana kwamba tushikilie majukumu yetu kwenye familia na tupendane, na akawaambia wanaume kwamba wawe waongozi au wawe viongozi katika familia.
Kutoka Zimbabwe lakini anakaa hapa Marekani. Wa makuhani.
Yes. Na akatuambia kwamba wanawake waweze kuwatii wanaume wao na kuwapenda. Tulifurahia sana masomo.
Hivi hapo unatengeneza nini hiyo?
Hapa natengeneza chai ya Kenya, Ketepa.
Chai ya Kenya Ambayo ina muunganiko na ina nini na nini humo ndani?
Ketepa. Ina hapa ginger, ina iliki, kuna rosemary, kuna lemongrass na maziwa ya Sana sana inangojewa hapa hivi.
Hii chai maridadi kweli. Lakini mtazamaji, sio chai ya majani ya chai, hapana.
Ni chai ya soya.
Inaitwa hivyo tu kwa sababu ni jina, lakini hii ya majani ya soya na vitu hivyo vingine ambavyo amevielezea huyu mtaalamu daktari.
Chai ya soya.
Huyu ni daktari wa binadamu. Kwa hiyo usimchezee huyu mama, ni mtaalamu. Sasa niko na hawa tena wengine hapa. Mnazungumziaje huu mkutano ambao ulikuwa ni kambi maalum la tunasema mtoko wa kanisa zima?
Mtoko ndio mkutano.
Tunazungumziaje?
Umekuwa mzuri sana, tumefurahia. Sasa tuko ready kurudi nyumbani, ila tulikuwa tunataka tukaekae hapa kidogo, lakini hatuwezi.
Ulikuwa unataka uendeleze siku? Kwa nini?
Si ndio tushirikiane na wenzetu, tucheze cheze kidogo. Ndio tunaonana siku moja kwa wiki.
Kwani hii inasaidiaje kwamba katika hali ya kawaida huwa hamuonani mpaka huku tu au inakuwaje?
Shughuli nyingi, kazi.
Oh.
Watoto.
Watoto.
Ehe.
Yep, it's very important kuwa nayo, na hii ni kampi tunakuanga nayo kila mwaka, mara moja kwa mwaka.
Mara moja. Tofauti ya hii ya mwaka huu na ile ya zile zilizopita ni nini umeona?
Tofauti ya kwanza ni ile maduu huko.
Ah? Hiyo nayo ni tofauti kumbe.
Hiyo tofauti kubwa sana.
Ehe.
Tumefurahia kuwa na wewe.
Ehe.
Alafu ni kama mwaka huu tulikuwa na watu wengi kuliko miaka zingine, na hakukuwa na mvua na baridi haikuwa sana sana vile inakuanga.
Na mvua haikunyesha na hakukuwa na baridi nyingi sana. Eh.
Na watu wamefurahia, tumefurahia wote.
Haya, tuko na mama mwingine hapa naye ambaye yuko hapa ambaye mmewe yeye ndiye atakuwa mzee wa kanisa mwaka ujao. Mama, ulikuwa unashughulika na kupika huku naona.
Yeah.
Mapishi yaliendaje?
Ilienda vizuri sana.
Ehe.
Wamama wa NOPSDA ni wazuri kabisa, walisaidia.
Lakini nimeona wanaume mliwapa nafasi ya kupika. Hivi inakuwaje?
Oh, wanaume walipika vizuri. Jana usiku tulikula, wanaume walitupikia ugali, mbuzi, nyama choma, everything na ugali.
Walipika nini? Ehe. Ehe. Na ugali usahau.
Oh my goodness.
Ugali wa Tanzania.
Yenyewe wenyewe, asanteni,
Asanteni sana kwa kutupikia pia.
asante.